Leo wamekuja kuzungumza na Mheshimiwa Rais kuhusu kwanza kabisa la kwanza ni kuharakisha ujenzi wa bomba ili uende haraka kwa muda ambao tumekusudia kwa nchi zote mbili pamoja na wadau, lakini la pili wanataka kufanya utafiti wa mafuta. Sasa wamekubaliana na Mheshimiwa Rais ameshatuelekeza. Kwa hiyo hatua ya kwanza tunachofanya ni kwamba tutawaelekeza maeneo ya kufanya utafiti kwa maeneo ya mafuta. Wako tayari kuanza utafiti katika maeneo ya Eyasi Wembere, lakini maeneo mengine Lake Tanganyika pamoja na Ziwa Rukwa. Na kwa vile wameisha tayari wa kuanza kufanya utafiti, tutajipanga wao timu yao na timu yetu kuanzia tarehe 12 mwezi huu ili kuanza hatua za awali za kuanza kushughulika na utafiti wa mafuta hapa nchini. Hii ni kuongeza juhudi za wenzetu Uganda ambao wameshagundua ili bomba la mafuta ambalo linajengwa sasa kutoka Hoima baadaye liweze kuunganishwa na ugunduzi wa mafuta yatakayopatikana Tanzania nao yaweze kusafirishwa kwenye nchi nyingine pamoja na matumizi hapa nchini. Lakini la pili, katika kuharakisha ujenzi wa bomba tumekubaliana tarehe 12 vile vile ambayo ni wiki ijayo, timu mbili zinakutana kukamilisha majadiliano, yani host government agreement, ili baada hatua za uwekezaji sasa ziweze kuanza mara moja. Na tumekubaliana taratibu za kukamilisha maandalizi ya ujenzi wa bomba yatakamilika mwezi wa Disemba na ujenzi uanze mapema mwezi Januari mwakani.
Kama alivyosema kiongozi wa Total, yeye mwenyewe ameridhika kwamba mazingira ya kufanya shughuli Tanzania yameimarika. Amezungumza wazi kwamba jambo lililomfurahisha ni kuwa na uwazi na kutokuwa cha nipe nini nikusaidie nini. Rushwa ameridhika kwamba imepungua. Lakini Total pamoja na bomba la mafuta, Total imeichukua kampuni ya Gapco na Gap Oil. Kampuni ya Gapco, Gap Oil zimeungana na Total na kutengeneza mtandao mkubwa wa kampuni ya mafuta yenye uhakika ambayo itakuwa karibu kila sehemu ya nchi. Kwa hiyo kuwa na kampuni ambayo ni imara yenye uwezo mkubwa iliyosambaa katika nchi nzima ni jambo la kujivunia. Lakini kuhusu bomba, Total wamejibu swali lile la tutafaidi nini kwenye bomba la mafuta la Hoima mpaka Tanga. Tutafaidi nini? Faida kubwa kuliko zote ni kule kukwamua rasilimali zetu za mafuta tulionayo nchini ambayo wataalamu wengine wanaweza kuwa wameziacha kwa sababu labda hazitoshi. Wataalamu wanaitwa stranded reserve, stranded oil. Kama alivyosema waziri mwenye dhamana kwamba katika Tanganyika, katika Eyasi Wembere, katika Rukwa yako mafuta. Sasa hawa wawekezaji sasa baada ya kuona bomba linakuja wanakuwa na kiu ya kwenda kutafuta kwa sababu wanajua wakipata nyenzo za kusafirishia zipo.